Yani Mzamiru ni mchezaji ambaye alikuwa na ofa Simba NH. Passing ability yake haijawahi kuwa bora kwa 100%. Fadlu sasa hivi amepata viungo wengi ambao wana uwezo wa kupasi mpira kuliko yeye Mzamiru. Ukimtazama Okejepha ni pasa mzuri kuliko Mzamiru. Ukimtazama mtu kama Fabrice Ngoma, Kagoma mwenyewe, Debora Fernandes, wote hao wanaweza kupasi mpira kuliko Mzamiru Yassin. Issue inakuja kwenye energy. Pale ambapo unamhitaji Mzamiru kukava eneo kubwa sana la uwanja, anaweza kufanya hiyo kazi. Fadlu amekuja ameangalia hao wengine wanne ni bora kuliko Mzamiru. Hata alipokuwa fit tulikuwa tumuoni kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo binafsi sikujua hata kama ameumia. Yaani nilijua labda ni decision ya mwalimu kwamba na kudrop kwa sababu haunipi kile ambacho nakitaka. Nadhani ni mchezaji ambaye ameitumikia Simba kwa muda mrefu. Mwishoni mwa msimu nadhani itakuwa ni bora zaidi kwake yeye akatafuta sehemu ambapo atapata game time, na hii itakuwa ni bora pia hata kwa Simba.
Atafute changamoto sehemu nyingine.
Sahihi kabisa.
Jimmy, ulitaka kuongezea kitu hapo?
Zungumzwa Mzamiru hajacheza kabisa.
Hajacheza yeye.
Hajacheza. Wala tujui hizo pasi anapigaje. Lakini wote tunajua kwamba Hansi anajua kwamba huyu sio pasa nzuri.
Mzuri.
Simple.
Na
Wewe unataka kusema au sio pasa mzuri?
Mimi sijasema hivyo.
yani
Mimi sijasema hivyo.
Mzamiru
Mimi ninachokisema tulichokuwa tunazungumzia hapa ni uwezo wa kupasia bila kujali umepiga pasi nyuma, umepiga pasi
au mbele
kuna
mbele, imezuiliwa.
Sasa
Nikasema hapa, nikatoa mfano. Kwenye football ukimuona tu mtu anapasia, and you know huyu pasi anaijua.
yani kuna vitu unajua tu
imo.
confirm.
Tukaletewa data, huyu anapasia nyuma, huyu anapasia mbele. No, uwezo wa kupasia.
confirm
Ndio maana Hansi hajataka data za Mzamiru. Uliposikia tu kuhusu Mzamiru ukasema he's not a good passer.
pasa kwa sababu
Regardless ana data
Lakini
au hana,
au hana.
labda is not a good passer kwa sababu ana pasi yake ni sifuri.
Football, brother, football is a passing game.
Data yake labda ni sifuri.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa kupasiana. Then you know, huyu anapasia vizuri, huyu anapasia vizuri.
Kwa hiyo sasa tuambie Ahoua sio pasa mzuri kwa point yako.
Kwisha.
Kwa
Kwa nini
anaweza yani
sababu mjadala ulikuwa pale.
tena?
unasikia
Mimi nimesema ukimuona mtu unajua kwamba huyu anajua kupasia.
Wewe confirm tu.
au hajui, yani unasikia
Ansu, wewe
Mjadala
umejuaje Mzamiru sio pasa mzuri?
Mzamiru.
pasi anazopiga
Sasa kwa kumwangalia.
Kwa kumwangalia.
pasi anazopiga, yani unasikia hayo. Unajua kuna vitu havihitaji hizo data. Ndio maana mimi mwenyewe sio muumini mkubwa sana wa hizo numbers, kwa sababu kuna muda kuna vitu havitokei. Tunazungumza leo labda hayo umeshindwa kuwa na assist 10 na wewe ni midfield. Hizo assist 10 zinatokea wapi kama mtu unayempa pasi anakosa? Yaani sisi tunahesabuje assist wakati mtu kapiga nje? Kwa hiyo kuna wakati kuna vitu vinaonekana kwa macho. Mchezaji mzuri anaonekana, tuhitaji hata kuwa na hizo numbers. Watu walikuwa wanamzungumza kwa Palmer hapa. Hafungi, hafungi, hafungi. Ila ukienda kwenye watu walio create nafasi nyingi Premier League, Cole Palmer yuko pale na hafungi na assist. Hizo nafasi anazozitengeneza kuna watu ndo anakosa, ila haiondoi kwamba Cole Palmer ni mchezaji mzuri.
Jumayo.
Sasa issue.
Tuna